Mtazamaji, baadhi ya wabunge wameikosoa serikali kwa mpango wake wa kuuza hisa katika kampuni ya mawasiliano ya Safaricom, wakisema kuna njama fiche ya wahusika. Wanaitaka mahakama kuweka paruanja shughuli nzima, sasa wakitaka uwajibikaji na mali ya Kenya kulindwa.
A decision has been taken by the court to maintain the status quo. That basically means that the sale of Safaricom should be, the idea or the process should be brought to a halt. Now, what we are asking is that we respect the rule of law. The Chief Justice has appointed a three-judge bench to be able to address this matter. And the three-judge bench basically is supposed to go through these issues, listen to the objections and the reasons why maybe the sale should take place, and come up with a decision. So we are just asking that let us hold our horses, let us not be in a hurry.
Sisi ni kuuliza tu sheria yenye iko iheshimiwe, uamuzi wa koti uheshimiwe kulingana na yale maono ametoa. Lazima sale ya Safaricom shares isimamishwe ndio tuendelee na hiyo process.
We expect all the players involved or everybody to be subject to the laws, so that if the courts make a decision, that we are bound by those decisions and we respect those decisions.